Tunatokea plus 254 Kenya kwa Tanasha Donna, ambapo leo kwenye movie mpya ambayo tunategemea kuiona suni akihusishwa ndani Diamond Platnumz. E bana, watu wamekuwa na mengi ya kuzungumza, na hii hapa ni moja kati ya movie ambayo nafikiri inasubiriwa sana sana. Kama ujuavyo pia Platnumz katika wasanii ni moja kati ya wasanii ambao wapo kwenye listi ya wale ambao wamezaa sana na wanawake nje, yani sio nje kwa sababu bado hawajaoa, ile kuzaa na wanawake tofauti tofauti. Yeye yupo pia. Ndugu yetu Nyoshi Alisadati, sauti ya Simba, yeye alisema Tanzania hii kila mkoa ana mtoto mmoja. Bwana, nafikiri ndo anaongoza kwenye listi pale. Atakuwa amekaa nafasi ya kwanza ukiachana na Tanasha Donna kwa sababu ya ukiachana na Diamond Platnumz kwa sababu huyu ni msanii wa kwanza kukiri kuwa na mtoto kila mkoa. Diamond pia tulisikia kwamba Mwanza ana mtoto pia ambaye mama yake amekuwa hayuko tayari kumtoa kwa sababu ambazo alizielezea mwenyewe, akidai pia kwamba babake wa huyo mtoto anaamini kwamba yule mtoto ni mtoto wake, kwa hivyo hawezi kumtoa na angetamani pia iendelee kubaki hivyo. Yaani madingi wengi sana ambao tunalea watoto so wetu mtaani huku. Just imagine pale Mwanza sasa hivi ukipita pita ukiona dogo mmoja hivi au mtoto yote anafanana fanana na Chibu hivi mdomo nini, kwa sababu mdomo ndo DNA ya Chibu, basi wewe tuchane tu kwamba inawezekana ni ujanja hapa. Sasa wanawake wa Mwanza wamefanya wanaume wengi kuwa na viroho juu juu. Unaangalia mtoto wako kwamba sio yeye kweli huyu. Bana, naweza kumwambia wewe hebu jilambe kidogo mdomo nione kama umefanani na Chibu, kwa sababu bi mkubwa alituchana mama yake Diamond kwamba wewe mwanamke bwana yupo, yeye alisema hawezi kumtoa mtoto kwa sababu hizo ambazo mimi nimekutajia. In short, alikubali dhambi ambayo ameifanya kwamba amemchana babake ambaye anaishi naye sasa hivi, baba mlezi, kwamba huu ni mwanae na dingi ashakubali. So leo kama atajitokeza hadharani na kumwambia huyu mtoto ni wa Platnumz, kwa maana hii anamweka kwenye mazingira magumu mwanae, lakini yeye pia na mume wake lazima kutachafuka. Haya mambo ya wanawake kwenda kwenye show haya, umeona kinachotokea eh? So Chibu pia ni mzee wa showtime, akiendaga kwenye show anatuthibitishia kupitia hili. Bwana, so kesi mimi nilikuwa nakukumbushia tu. Turudi kwenye movie yetu na Tanasha Donna. Kwenye movie mpya ambayo inatarajia kutoka soon kupitia ukurasa wa Tanasha Donna, ametujuza kwa sini ambayo aliweza kucheza. Though pia watu wanasema, ndio maana nimekwambia anahusishwa sana na Diamond Platnumz kwenye hii movie. Mimi naamini Tanasha si mwandishi wa story za movie wala script wala kitu chochote, wala yeye hajipangie cast, lakini amepewa cast ya mwanamke ambaye anamfokea ama anamkanya mwanaume wake kwa kuzaa zaa na wanawake ovyo. Sio nani mtazamaji. Though pia kiafya leo siko poa sana, inawezekana unaona kama nimepoa sana. Bana, afya yangu ndo hivyo tena, imeingia mdudu. Tuombeane tu kwa Mwenyezi Mungu, siku si mingi na mimi ninarudi poa. Bana, siku hazifanani, but bila shaka na mimi unanipata vizuri kabisa bila chenga, wakati naendelea kukujuza hiki ambacho kinaendelea. Tanasha alichokifanya ni kutujuza juu ya karakta hiyo, ambapo pale chini pia nimeona ujamaa ambaye anaigiza naye hii sini ameweza kutujibu kwenda kwa jina la, ngoja nipitie na jina lake hapa, inawezekana pia kuwa unamfahamu na vitu kama hivyo hapo. Vipi bwana, nimeona pia mwamba amejibu hapa. So ni karakta ambayo inamhusisha yeye kumfokea huyu mwanaume ambaye amezaa nje, yani unajua zile. Sasa watu wakashangaa kwa nini Tanasha amepewa sini ambayo inafanana na maisha ambayo anaishi. Huyu mwamba anaitwa, okay, sawa, anaitwa IMFI Wala. Ba, noma sana. Okay, sawa. Sasa Etalemwa pia Suzy yeye amesema this goes direct to Diamond Platnumz. Nafikiri that's why pia nimekupanga hivyo. Ni sini ama ni character ambayo amepewa Tanasha Donna, lakini ina reflect kwa 100% maisha yake ambayo ameyaishi, kwa sababu amekuwa amezaa na mwanaume ambaye amezaa pia na wanawake wengine wengi tu tofauti tofauti. So Tanasha kwenye hii sini anaonekana akimfokea ama kumgombeza mwanaume ambaye amezaa na wanawake wengine tofauti tofauti na yeye, na akimuonyesha kumuumiza sana. So ni sini ambayo ameitendea haki kiasi kwamba ameonyesha kuumizwa na kile pia ambacho alikutana nacho kwenye maisha yake. Hivi ushawahi kufahamu ni sababu gani ambayo ilipelekea Tanasha kuachana na Diamond Platnumz? Bwana, Bwana, najua umetega sikio kwa makini. Hapa nitakujuza soon tu kwenye kipindi kifuatacho ni kitu gani pia ambacho kilipelekea Tanasha kuachana na Diamond Platnumz. Yaani hiyo sio kupepesa, for sure kabisa. Niite Samba, ite Hot Chamber. Ngoja ni sign out saa hii hapa. See you next time.